The door of heaven is open.
Mlango wa mbinguni uko wazi.
The cross is bleeding the blood for washing away your sin.
Msalaba unavuja damu kwa ajili ya kukutakasa dhambi zako.
The cross is still bleeding right now to wash away our sin.
Msalaba unaendelea kuvuja damu ili kukuosha dhambi zako.
Everyone
Kila mmoja
is welcome on the cross of Jesus.
anakaribishwa msalabani pa Yesu.
Everyone.
Kila mmoja.
The blood is still there,
Damu bado ipo inakusubiri wewe
waiting you to wipe away all your sin.
ili kuzifuta dhambi zako zote.
The water is still there, overflowing the water.
Maji yanaendelea kutiririka pale msalabani, yanakusubiri wewe.
Is waiting you. So don't live the life of knowing that
Usiishi maisha ya kujua kwamba
the blood is no longer working.
damu haifanyi kazi tena.
The blood is working.
Damu inatenda kazi.
Spiritually, the blood is still bleeding there.
Kiroho damu inaendelea kuvuja
Praise God, hallelujah. Until all people, they are saved by Jesus.
mpaka watu wote watakapookolewa na Yesu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Yes, yes, yes.
Ndiyo, ndiyo.
The cross is available.
Msalaba upo, unavuja damu.
It's bleeding there. The blood is still bleeding there.
Damu inaendelea kuvuja hata sasa kwa wale waliomtenda Mungu dhambi.
For those who sin against God. Praise God, hallelujah. It's available.
Ipo, yapo, damu ipo.
The blood is available. When I was praying there, I was taking the vision.
Nilipokuwa naomba pale, nikachukuliwa katika maono,
I failed even to pray.
nikashindwa hata kuomba.
Why I failed even to pray?
Kwa nini nilishindwa kuomba?
Because I failed to explain the love of God upon his children.
Kwa sababu nilishindwa kuelezea upendo wa Mungu juu ya watoto wake.
I saw the mountain.
Nikaona mlima,
It was a very high mountain.
mlima mrefu sana.
I say I heard the voice, watch it carefully.
Nikasikia sauti ikiniambia utazame kwa makini sana.
And I saw the cross was coming.
Nikaona msalaba ukishuka, ulikuwa kama moshi ukishuka katika mlima ule.
It was like a smoke dropping on that mountain. I saw the blood
Nikaona damu
was dropping. It was not the cross like a wood.
ikichuruzika. Si msalaba wa kama ilivyo msalaba wa mbao, hapana, ulikuwa ni tofauti.
No, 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 no. It was a different. And I saw the blood was dropping there.
Na nikaona damu ikichuruzika.
The blood was dropping there.
Damu ilikuwa ikichuruzika pale.
The more blood was dropping down,
Kwa kadiri damu ilipokuwa ikidondoka pale, nilikuwa natazama
I was watching it. And then my body was vibrating,
na mwili wangu ukaanza kutikisika, ukaanza kutetema, ukaanza kutetema.
vibrating, vibrating, vibrating. I saw all the mountain
Nikaona mlima wote ule ukiwa umejaa damu, na nikasikia sauti ikisema, waambie watoto wangu,
full of blood. And I heard voice said, tell my children, my blood, the blood of salvation is available.
damu yangu, damu ya wokovu ipo.
Say, tell my children,
Waambie watoto wangu,
when they call upon my name,
wakiliitia jina langu,
when they ask me to clean them,
wakiniomba niwasafishe, nitawasafisha.
I will clean them. This blood is still bleeding.
Hii damu inaendelea kuchuruzika, inaendelea kuchuruzika, inaendelea kuchuruzika.
It's still bleeding. It's still bleeding. The blood is still bleeding, waiting you to go to the mountain,
Damu inaendelea kudondoka ikikusubiri uende mlimani, katika mlima mtakatifu, ili upate kutakaswa.
the holy mountain, so that you can be clean. The blood is still available.
Damu bado ipo.
So the mountain was full of blood.
Kwa hiyo ni ule mlima ulikuwa umejaa damu.
He told me, my servant, go there, tell my children, my blood, the blood of salvation, is still bleeding.
Akaniambia, mtumishi wangu, nenda waambie watoto wangu, damu yangu, damu ya wokovu bado inachuruzika.
Tell them to come to the mountain, to the holy mountain, so that they can be clean and their sin can be washed away.
Waambie waje mlimani, katika mlima mtakatifu, ili watakasike na dhambi zao ziondolewe.
So, if you think it's just a story about Jesus,
Kama ulikuwa nafikiri habari za Yesu ni hadithi tu, nataka nifungue ufahamu wako sasa.
I want to open your mind now. When you go before God to ask forgiveness and Him to cleanse all your sin, Jesus, He said, His blood is available.
Ukienda mbele za Mungu kuomba msamaha na yeye kusafisha dhambi zako zote, Yesu amesema damu yake ipo, damu ya wokovu, damu ya mwana-kondoo wa Mungu ipo kwa ajili ya kusafisha.
The blood of salvation, the blood of the Lamb of God, He is available to cleanse you. The mountain is waiting you.
Mlima unakusubiri wewe.
Are you ready to go to the mountain?
Je, uko tayari kwenda mlimani?
To go to His holy mountain?
Kwenda Mlima mtakatifu.
It's all about faith.
Ni kwa habari ya imani.
You may be in your house.
Unaweza kuwa nyumbani kwako.
You may be in your house.
Unaweza kuwa nyumbani kwako.
You can kneel down. You can say, "Oh Lord, I come before your throne.
Unawezekana chini ukasema, "Ee Bwana, ninakuja mbele za kiti chako cha enzi.
I kneel down with my knees.
Nimepiga magoti.
Me, I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
I'm a sinner before you.
Mimi ni mwenye dhambi mbele zako.
I have sinned against you.
Nimekutenda dhambi.
I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
I don't deserve to call upon your name.
Sistahili kuliitia jina lako.
Lord Jesus, hear my prayer.
Bwana Yesu, sikia maombi yangu.
Forgive my sin.
Nisamehe dhambi zangu.
Forgive my iniquity sin.
Nisamehe dhambi zangu za siri.
I repent my sin.
Ninatubu dhambi zangu.
Wash away.
Nioshe.
Cleanse me, Jesus.
Nisafishe Yesu.
If you cleanse me, I will be clean.
Ukinisafisha, nitakuwa safi.
If you forgive me, I will be forgiven.
Ukinisamehe, nitasamehewa.
The blood is available.
Damu ipo.
The mountain is still waiting you.
Mlima bado unakusubiri wewe.
Who can go before the mountain of the Holy Father?
Unaweza kwenda mbele za mlima ulio mtakatifu.
God is waiting you.
Mungu anakusubiri.
Go to the holy mountain.
Nenda katika mlima mtakatifu.
Build again the relationship.
Jenga mahusiano tena.
Build again the relationship.
Jenga mahusiano tena.
His blood can restore you.
Damu yake inaweza kukuhuisha.
His blood can restore you.
Damu yake inaweza kukuhuisha.
Go back again. Father is calling you.
Rejea kwake, Baba anakuita.
God is calling you.
Mungu anakuita.
He is calling you.
Anakuita wewe.
Salvation was not a story.
Wokovu haikuwa hadithi tu.
Salvation was not religious.
Wokovu sio jambo la dini.
It's not religious.
Sio dini.
Salvation is not a temple.
Wokovu sio hekalu.
Salvation is a life.
Wokovu ni maisha.
It's a life in Christ Jesus.
Ni maisha ndani ya Kristo Yesu.
Break the stronghold.
Vunja mwamba ulio imara wa dini.
Yes. Of religious. Break that law.
Vunja hiyo sheria.
Break that law.
Vunja hiyo sheria.
In you, in your heart.
Wewe mwenyewe moyoni mwako.
Within your heart.
Ndani ya moyo wako.
Break the law of religion.
Ivunje sheria ya dini.
Break that law inside.
Vunja hiyo sheria ndani yako.
Go yourself before the throne of Father.
Nenda mwenyewe mbele za kiti cha enzi cha Mungu.
Our Heavenly Father.
Baba yetu wa mbinguni, Yesu Kristo anaendelea kukuita.
Jesus is still calling you. He's still calling you.
Bado anakuita.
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 It is still calling you.
Bado anakuita.
Jesus Christ still calling your name.
Yesu Kristo bado analiita jina lako.
I saw the cross coming from heaven.
Niliona msalaba ukishuka kutoka mbinguni.
And I saw the mountain.
Na nikaona mlima.
And that cross was very close to the mountain.
Na ule msalaba ulikuwa karibu sana na mlima.
And I saw the blood was dropping.
Nami nikaiona damu ikichuruzika.
And I was listening carefully.
Na nikasikiliza kwa makini.
And our Heavenly Father said, "Tell my children, the blood of my lovely son is available."
Na Baba yetu wa mbinguni akasema, waambie watoto wangu, damu ya mwanangu mpendwa inapatikana.
The blood is available.
Damu inapatikana.
What are you waiting? What are you waiting?
Unasubiri nini? Unasubiri nini?
What are you waiting?
Unasubiri nini?
Break the law of religions.
Ivunje sheria ya dini.
God wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
The cross is alone there.
Msalaba uko pale peke yake.
It's just one, it's not the three cross.
Ni msalaba mmoja wala sio mitatu.
The cross of salvation is the one cross.
Msalaba wa wokovu ni mmoja tu.
The cross of salvation is the one cross.
Msalaba wa wokovu ni msalaba mmoja tu.
The cross of salvation is one.
Msalaba wa wokovu ni mmoja.
That's why God wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
He wants you only.
Anakuhitaji wewe peke yako.
Among the million in your family.
Kati ya mamilioni katika familia yako.
He wants you.
Anakuhitaji wewe.
God wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
Break the law of religions.
Ivunje sheria ya dini.
Break the law.
Ivunje sheria.
Break the law.
Vunja hiyo sheria.
Break the law of the temple.
Vunja sheria ya hekalu.
Go yourself before God.
Nenda mwenyewe mbele za Mungu.
He said, "My son, go.
Anasema, mwanangu nenda.
Tell my children
Waambie watoto wangu
the blood is still bleeding."
damu inaendelea kuvuja.
My body was shaking.
Mwili wangu ulikuwa ukitetema.
And all the mountain full of blood.
Na mlima wote ulikuwa umejaa damu.
He said, "This is the blood of salvation
Akaniambia hii ni damu ya wokovu
for those who come to the holy mountain."
kwa wale ambao huja katika mlima mtakatifu.
Tell my children,
Waambie watoto wangu
the door of heaven is open.
mlango wa mbinguni uko wazi.
The cross is the bridge of life.
Msalaba ni daraja la uzima.
Salvation is not a story.
Wokovu si jambo la hadithi tu.
Others, they went maybe there to Israel to check the mountain Golgotha.
Wengine walienda pale Israeli kuangalia ule mlima Golgotha, lakini Mungu amenionyesha mlima mtakatifu
But God showed me the holy mountain that all people, they must go there to kneel down with their knees and then repent to God and to be restored.
kwamba watu wote lazima waende pale, wapige magoti yao na kutubu mbele za Mungu na kuhuishwa.
God, he wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
God, he wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
God, he wants you.
Mungu anakuhitaji wewe.
He sent Jesus not to waste the time.
Alinisema Yesu, usipoteze muda.
The cross of salvation is one.
Msalaba wa wokovu ni mmoja tu.
What are you waiting for?
Unasubiri kitu gani?
Go, my son.
Nenda mwanangu.
Go tell my children.
Nenda waambie watoto wangu,
Salvation is greater more than anything.
wokovu ndio jambo kuu kuliko chochote.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You may be born again.
Naweza kawa umeokoka.
You may be born again.
Inawezekana umeokoka, ndio.
Yes. But as a human being, we are living on earth.
Lakini kama wanadamu bado tuko duniani, tunaweza kuwa na mawazo yanayotofautiana.
We may have different thoughts. Other thought is not good
Mawazo mengine sio mazuri mbele za Mungu.
before God. The blood is available
Damu ipo ili kukuhuisha, ili kukuhuisha tena, kukuhuisha tena.
to restore you. To restore you back. To restore you back. God, our Heavenly Father,
Mungu Baba yetu wa mbinguni
He's telling you
anakuambia
the salvation is available.
wokovu upo.
His blood to cleanse you
Damu yake kukusafisha ipo.
is available. Don't stop yourself saying, I'm a sinner.
Usijizuie na kusema mimi ni mwenye dhambi.
God, tell God I'm a sinner.
Nenda kamwambie Mungu mimi ni mwenye dhambi.
Go and tell God.
Nenda kamwambie Mungu.
To me, it cannot make sense.
Kwangu mimi linaweza lisiwe na maana hiyo, lakini kwa Mungu ina maana kubwa sana.
To God, it means a lot. It means a lot.
Ina maana kubwa sana.
Go to your Father. Tell your Heavenly Father.
Nenda kamwambie baba yako wa mbinguni, Baba, niko hapa katika mlima wako mtakatifu.
Father, here I am. To your holy mountain. You talk to your servant. You say the mountain is available.
Umemwambia mtumishi wako, ukasema mlima bado upo na msalaba wako upo na damu yako ipo.
The cross is available. The blood is available. Here I am, Lord, before you.
Niko hapa Bwana mbele zako,
I'm afraid even to open my faith,
ninaogopa hata kunyanyua uso wangu na kukutazama wewe.
to look unto you. In my heart, I open my heart.
Moyoni mwangu ninafungua moyo wangu.
Forgive me.
Nisamehe.
Forgive me.
Nisamehe.
Restore me by your precious blood.
Nihuishe kwa damu yako ya thamani.
Cleanse me and wash away all my sin.
Nisafishe na unitakase dhambi zangu zote.
Confess to your Father, I'm a sinner before you.
Mwambie baba yako, nimetenda dhambi mbele zako.
Sinner before you.
Mimi ni mwenye dhambi mbele zako.
Before you.
Mbele zako.
I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
Before you.
Mbele zako.
I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
I may be right before men.
Ninaweza kuwa niko sawa sawa mbele za watu, lakini nikijichunguza mwenyewe, nikijichunguza mwenyewe,
But when I watch myself, when I look myself, I see I'm a sinner before you.
ninajiona mimi ni mwenye dhambi mbele zako.
I may be good.
Naweza kuwa mzuri, naweza kuwa sawa machoni pa rafiki zangu,
I may be fine before the eyes of my friend. But how about before you?
lakini vipi mbele zako?
The mountain
Mlima
is available.
bado upo.
Climb with your knees.
Panda mlima huo kwa magoti yako.
You may be in the room.
Inawezekana uko katika chumba chako.
You may be on the bed.
Inawezekana uko kitandani, utakuwa kitandani.
It's all about the heart.
Ni swala la moyo tu.
It's about the heart.
Ni swala la moyo.
The mountain is available, waiting you.
Mlima upo, unakusubiri wewe.
You can climb with your knees
Unaweza kupanda kwa magoti yako
and cry for forgiveness.
na ukalilia msamaha,
Cry for restoration.
ukalilia urejesho,
Cry for another steps of relationship.
ukalilia kupata hatua nyingine mpya ya kimahusiano.
God is not opening something for no reason.
Mungu huwa hafunui jambo bila sababu.
He's after the servant who love the truth.
Anamtazama mtumishi anayeipenda kweli,
The one who is there to deliver the message according to what he sent.
yule ambaye yuko tayari kuwasilisha ujumbe sawasawa na namna alivyosema yeye.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Nothing I can benefit to you
Hakuna faida nitakayopata kwako
through praying for you,
kwa kukuombea,
through blessing you,
kwa kukubariki wewe,
but God, he told me
lakini Mungu ameniambia
Your work is to bring people in my mountain,
Kazi yako ni kuwaleta watu mlimani pangu,
in my holy mountain.
katika mlima wangu mtakatifu.
Go there
Nenda
with your knees.
kwa magoti yako.
You may be home.
Unawezekana ukawa uko nyumbani au mahali popote utakapokuwepo.
You may be whatever in place. Go there.
Nenda.
I want you to have a relationship with Jesus Christ.
Na kuhitaji wewe uwe na mahusiano na Kristo Yesu.
Nothing is above it.
Hakuna kinachozidi jambo hili.
Nothing is above it.
Hakuna kinachozidi jambo hili.
Salvation is first.
Wokovu ndiyo jambo la kwanza kabisa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.